Golikipa wa Al-Merrikh Mohamed Mustafa amemaliza mkataba wake wa mkopo wa miezi 6 pale Azam FC katika klabu hiyo ambayo amekuwa akitumikia. Azam FC wamevutiwa na kiwango chake alichokionyesha na kutaka kumnunua. Basi kama wewe ni mpenzi wa mpira na umekuwa ukifuatilia soka, basi ni lazima uweze kukubaliana na uamuzi huo kwamba huyu jamaa ana kiwango kizuri sana, hususa alichokionyesha katika michezo mbalimbali. Ameonyesha michezo mbalimbali, amekuwa vizuri kwa sababu tangu alipojiunga ndani ya klabu ya Azam FC tangu ile Januari katika dirisha dogo alivyoletwa kwa mkopo, Mustafa akiwa Azam ligi kuu kwa msimu wa mwaka 2024 23 24 amefanikiwa kucheza katika michezo 16 huku akiwa na clean sheet 8. Unaweza kaona namna gani ambavyo amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Kama clean sheet 8 ni jambo zuri sana, kwa sababu hapa ukijaribu kucheki zimebaki tu clean sheet chache tu kuweza kuwafikia wale wenye michezo 10 waliopata clean sheet kama Ley Matapi alipata clean sheet 15. Unaweza ukaona hapa namna gani ambavyo clean sheet 15 kwa 8 hapa zimechelewa tu kidogo sana, kama chache sana, ambapo katika hizi chache bana, huyu jamaa akaanzia katika dirisha dogo. Endapo angeanza msimu wote basi angekuwa na clean sheet nzuri kutokana na kiwango alichokionyesha. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba klabu ya Al-Merrikh imewaambia Azam FC kuwa inamhitaji kipa wao kuelekea msimu mpya, ambapo klabu hiyo kutoka nchini Sudani itashiriki ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu ya nchini ya Mauritania itashiriki. Kwa hivyo basi wameamua kuambia kwamba wanamhitaji golikipa wao kuelekea michuano ijayo, kwa sababu golikipa wao wamekuwa wakimkubali na amekuwa akifanya vizuri. Kwa hivyo basi wanamhitaji ili kusudi waweze kuwa naye katika michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea huko katika ligi ya Mauritania huko. Wameweza kupendezwa na kiwango chake. Hii ni kutokana na mawezo ambayo ameonyesha, uwezo alioonyesha kwa muda mfupi alipojiunga na klabu ya Azam FC, basi imewafanya wamvutie, kwa sababu hapo kabla hajaenda ndani ya klabu ya Azam FC alikuwa na kiwango kibovu sana, walimuona kama vile ni mchezaji mwenye kiwango kibovu sana. Hivyo basi wakaamua waweze kumpeleka kwa mkopo katika klabu ya Azam FC, lakini kwa sasa amekiwasha na wamekuwa wakimfuatilia na wameona ni bora zaidi waweze kumrejesha. Je, klabu ya Azam FC wataweza kumbakisha? Kumbuka klabu ya Azam FC bado inaendelea kujichanga na ipo mbioni kabisa kuweza kufanya mazungumzo kati ya pande mbili, kati ya pande ya mchezaji na katika pande ya klabu ya Al-Merrikh, ili kusudi kuona jinsi gani wataweza kufanya wepesi wa kuweza kumbakisha mchezaji huyu, na pia inajaribu kujichanga kuweza kuhakikisha pesa inawekwa ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri.